Siku zote wewe unaposema cha nini, wenzako wanasema watakipata lini. Young Africans ni kama walikuwa wanasubiri Simba Sports Club ijikanyage kidogo tu na kisha wajiokotee dodo kwenye mnazi. Hii tunasema kwamba Young Africans sasa wamejiokotea dodo kwenye mnazi. Siku ya jana Simba Sports Club kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii rasmi ilimuaga mchezaji wao wa muda mrefu kwa takribani miaka 13 kumpa mkono wa kwaheri. Jambo hili lilijadiliwa sana katika mitandao, huku wengine wakisema kwamba Jonas Mkude ameagwa kihuni kwa sababu mchezaji ambaye ameisaidia sana Simba kwenye panda na shuka kwa zaidi ya miaka 13 alipaswa aagwe kitofauti. Lakini jambo limekuwa tofauti kwa Young Africans ambao wameona wameokota dodo chini ya mnazi. Ina maana kwamba walikuwa wakisubiri kidogo tu Simba Sports Club wajikanyage na kisha wao wajitwalie dodo chini ya mnazi. Hivi sasa ninavyozungumza, Jonas Mkude Nungunungu kama ambavyo mashabiki wa kabumbu wanapenda kumwita ni mwana Jangwani. Mambo yamewiva kweli kweli. Mkude sasa amehamia Young Africans. Mambo ni mazito, ni kawaida kabisa kwa wachezaji kutoka Simba kwenda Yanga na wakati mwingine wanatoka Yanga kwenda Simba. Sasa Jonas Mkude tutamuona kwa wananchi akivaa njano na kijani. Una maoni gani kuhusiana na jambo hili? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section, lakini usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata zile update zote zinazotrendi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.